Wauguzi pamoja na wahudumu wengine wa afya wanaendelea kushikilia msimamo wao wa kutaka kufanya mgomo siku ya Jumatano kulalamikia malipo duni ya marupurupu ya kufanya kazi katika mazingira hatari na hivyo kutishia vita vya serikali dhidi ya maambukizi ya virusi vya korona. Wauguzi hao wanadai kuwa serikali imekuwa ikiwapendelea madaktari katika kuwapandisha daraja kazini na kuwapuuza wahudumu wengine wa afya. Mwanahabari Brian Otieno anaarifu.
Madai ya mpango wa kuwapandisha daraja madaktari 200 ndio chanzo cha manung'uniko ya wahudumu wa afya kuhusu maslahi yao kazini. Sasa wametishia kufanya mgomo kuanzia siku ya Jumatano. Katibu mkuu wa chama cha wauguzi Seth Panyako sasa anasema serikali imeanza kuonyesha mapendeleo hadharani kwa kuwajali zaidi madaktari bila kuwakumbuka wauguzi ambao pia wana mchango mkubwa katika vita dhidi ya maambukizi ya korona.
So we are sounding a warning to the Cabinet Secretary Mutahi Kagwe. The good work you have done is going to go to the drain when we leave hospitals and we leave them for doctors alone. Because it appears those are the people who are known in this country by the government. They are the only ones who are working.
Discrimination at this point in time, promoting one cadre and leaving 18 health professionals who are working 24 hours, 7 days in a week. That is the dampening the spirit of the first respondent.
Wiki iliyopita wauguzi hao walitoa madai chungu nzima ikiwepo kulipwa marupurupu ya kufanya kazi katika mazingira hatari.
We are actually struggling to ensure that we are training our workers. Two, they are saying always they have given PPEs. They are not there. So they are lip services.
Mgomo huo wa Jumatano unatishia kulemaza huduma za afya kote nchini, hasa wakati huu wa maambukizi ya virusi vya korona, iwapo suluhu haitapatikana. Brian Otieno, KTN News.
Naam, basi mtazamaji.